Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ametoa ushauri kwa Hamisa Mobetto kuhusiana na ndoa ambapo Hamisa Mobetto bwana kaolewa na Aziz Ki, ambapo Mange Kimambi anasema sasa ngoja leo nikupe ushauri mdogo wangu Hamisa, maana sipendi mno jinsi wanawake wanavo waambiaga wawe wavumilivu wakifara kwenye ndoa. Wanawake mkiolewa, uvumilivu ndio unahitajika, ila uvumilivu ambao utampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano magonjwa, mume kapigwa stroke, vumilia. Sijui mume kapata ukilema, vumilia. Mume kafukuzwa kazi, mnapitia kipindi kigumu, vumilia. Sio janaume linatoka nje, linazaa nje, linalala na house girl, kutwa kurudi nyumbani saa 10 usiku, lina abuse, linakuwa abuse emotionally na physically. Hapana, usivumilie huo upuuzi. Hamisa Azizi akifanya hayo niliyoorodhesha hapo, toka kwenye ndoa hata wiki ijayo. Dadako nitakusapoti. Tutacheza harusi nyingine, sio shida zetu. Mwanamke unatakiwa kuvumilia matatizo yaliyopo chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani challenges za maisha ambazo sometimes Mungu anampa binadamu. Hutakiwi kuvumilia matatizo ya kishetani na kiibilisi. Wengine wanatoa mpaka mapenzi kinyume na maumbile wakidai eti ni uvumilivu wa ndoa. Janume linalala mpaka na ndugu na marafiki zako eti uvumilie. Anasema kwamba hizi zote ni dhambi kwa Mungu. So why wewe uvumilie? Mimi sipendi wanawake wa Kitanzania kutwa kuvumilia maujinga kwenye ndoa kisa eti uonekane umeolewa. Ndoa inatakiwa kuletea furaha na amani kwenye maisha yako. Kama haikupi hivyo vitu, toka. So ndo hivyo. Baada ya kuwa sasa ameandika hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi, ambapo yeye akaja akasema kwamba kuna walio kwenye ndoa wanavumilia kuingiliwa kinyume na maumbile, wanavumilia mume kulala na shemeji yake, wanavumilia kila aina ya ujinga. Alafu wanajihesabu wana ndoa za stara, wanawaponda single mothers wanaojitambua. Shida kubwa ni kwamba jamii hasa za Kiafrika zimemezeshwa mwanamke, zimembebesha mwanamke mzigo wa lawama za ndoa, mpaka wengine wanaona bora wawe kwenye ndoa za kwamba zinazomdhihaki hata Mwenyezi Mungu ili tu wasionekane hawana ndoa. Kuna mmoja huku juzi kamfumania live mume wake kitandani na mdogo wake, kisha akamsamehe mume, kisha anaogopa kuachika. Mbaya zaidi, mwanaume anaishi kwenye chumba cha huyo mke na ana michepuko nje. Elezeni ukweli kuhusu ndoa ili ziwe na thamani inayopaswa kuwa hata kidini, kuliko ujinga mwingi watu wanaovumilia na kufanya sasa wakiwa ndani ya ndoa wanazodai kuwa ni baraka ya Mungu kidini. Anasema kwamba God given challenges sio kisirani cha mkwe, gubu la wifi, uzinzi wa mume, watoto wa nje, vipigo kila siku. We hapana ise. Hii na kuunga mkono Mange Kimambi. Mtu aumwe, apoze, apate changamoto, hiyo ndio shida zinazo zungumziwa kwenye kiapo. Sio upuuzi mwingine wa maamuzi ya mtu binafsi. Wewe sio kweli aise. Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Wasiokuwa na ndoa siku hizi ndio wanaoongoza kushauri wenye ndoa. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba watu tuna ndoa kuanzia Afrika mpaka Marekani. Kajambe mbele huko. Ndoa, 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 ndoa nini? Anasema this is not an achievement. Kwamba ndoa, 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 ndoa nini? It's not an achievement. Yakasema kwamba kungwi, niko tayari kuwa assistant wako. Huo uvumilivu wa kijinga ili mradi eti kusapoti uzinzi na mfumo dume. Uitwe una ndoa is madness. Toka. Umeongea pointi kubwa sana walai. Wanawake tubadilike sana. Sasa wengi wanavumilia upuuzi eti kisa wamezaa watoto. Wataishi vipi na mimi bila mume? Kwamba wataishi vipi na mimi bila mume? Anasema kwamba ndo maana tunaambiwa wanawake tupambane, tujitafutie pesa na sie, bila hivyo tutadhalilika sana na kunyanyasika sana, kisa tu unamvumilia mwanaume sababu ya pesa na lishe.
Ujinga huo fundisha wajinga wenzio Mange Kimambi. Mwanamke ni mwanamke tu, acha kujifanya kichwa wakati Mungu hajakupa hiyo nafasi. Unashindana na mwanaume utapotea. Wacha kudanganya watu. Unaacha unaweza hata kama ukimuacha kuna wale waliowapa mimba ulifaidi nini? Ana maana gani huyu? Anasema sasa mtu umefanya mapenzi ukazaa ukaacha, ukimaliza unatafuta mwingine unaacha, utachanganyikiwa nyumbu wewe. Wanawake heshimuni waume zenu mpate maisha. Kiburi cha Mange Kimambi kitawapunza. Ndio maana neno linasema mwanamke mpumbavu ataibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na haikusema mwanaume, as long as walijua akina Mange Kimambi wapumbavu wapo. Yakaza kwamba tulioacha kuvumilia upuuzi tunamuelewa sana Mange Kimambi. Mimi binafsi niko upande wa Mange Kimambi, hakuna kuvumilia ujinga na upuuzi. Du. Hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Tulia kwanza, Yanga kashinda Mange Kimambi, una hiyo taarifa? Yakaja kusema pia kwamba au sio dada Mange, haya mwaya, ukiachika utamtafutia kibabu, utanitafutia kwamba akiachika huyo Hamisa utamtafutia kibabu cha kizungu Ulaya. Huyu akaja akasema pia kwamba kungwi wa hovyo katika moja na mbili. Changamoto ya wanawake wa aina ya Mange Kimambi ni kwamba wako always geared kupambana na mwanaume. Anasema unayemshauri mwenyewe ndo utulivu wake wa mashaka. Umehama kwa watu wangapi? Umehama kwa watu wangapi na ulikuwa ukimsapoti? Why not umshauri naye atulie? Ila umekazana kumshauri aachane na mume wake akizingua. Why always unadhani wanawake ndo wako right kuliko wanaume? Wanaume wana makosa. Why Mange Kimambi? Do.